Ujumbe ambao leo tunaanza series ya kwanza, tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Ujumbe ambao tunaanza nao leo, ambao ndio unapandishwa jukwani na mfalme mashuhuri Yesu, unaojulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni series ya kwanza kuelekea siku za mwisho. Yesu anaachilia ujumbe huu, na anwani tu ya ujumbe. Ujumbe huu haujawahi kuhubiriwa mahali kokote katika rekodi ya ulimwengu. Ulifichwa kwenye Biblia ya Kiebrania mpaka wakati wa mwisho, ambayo Biblia hii ya Kiebrania leo tunaita ni Biblia ya mataifa yote, kwa sababu Mungu aliamua kuchora mahesabu yake kutoka ndani ya taifa moja, mchoro wake utoke ndani ya taifa moja, taifa la Israeli, uende katika mataifa yote ya ulimwengu pasipo kuondoa anwani yoyote katika mchoro. Ujumbe unajulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Wazo hilo la Mungu kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote, yule Mungu aliyejulikana kama Mungu wa Israeli au Mungu wa Waebrania, baada ya Yesu Kristo kuvaa umbo na baada ya kumaliza huduma yake duniani, Mungu akabadilisha huduma yake kutoka kuwa Mungu wa taifa moja akaenda kuwa Mungu wa mataifa yote, ambayo tunazungumza habari zake ni Yesu. Na ndio maana aliposhuka siku ya Pentekoste alianza hatua ya ukombozi kwa kuwabadilisha watu kutoka kwenye mifumo mbalimbali ya ulimwengu, kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Umenipata vizuri? Huyu ni Yesu asiyebadilika, ni Mungu mashuhuri ambaye hawezi kubadilika wakati wote. Amekuwa hivyo katika michoro yake. Kwa kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania ambayo tunaita leo Biblia ya watu wa mataifa yote, Bwana alichora mchoro huu na ujumbe huu ulifichwa katika mahesabu kutoka zamani, kutoka enzi zile za manabii, lakini kabla ya enzi za manabii, kutoka kwenye zama za roho, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale ambayo tunaita zama za manabii, kutoka zama za manabii za Agano la Kale kuja katika zama za mitume Agano Jipya. Na yote mawili ni sawa katika michoro. Ndio maana ujumbe unajulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Utangulizi. Utangulizi wa ujumbe. Utangulizi wa ujumbe. Naomba unisikilize vizuri sana. Utangulizi wa ujumbe. Mti wa uzima ni neno la Mungu ambalo ndilo mbegu halisi kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika Agano Jipya. Narudia tena. Mti wa uzima unaotajwa kwenye anwani ya ujumbe huu, mti wa uzima ni neno la Mungu ambalo ndilo mbegu halisi kutoka kwenye Agano la Kale kuja Agano Jipya. Mbegu hii au mbegu hiyo itaishi. Watu umenipata vizuri? Amini, mbegu hiyo au mbegu hii utarishi wake ulithibitishwa pasipo shaka katika wazo kuu la Mungu lisilo na itilafu na wazo kuu la Mungu lisilobadilika, ambako mchoro wake aliamua kuchora kutoka kwenye lugha ya maumbo au mchoro wa maumbo wa Agano la Kale kuja katika mchoro au kuja katika ufunuo wa Agano Jipya au tunaita Agano Jipya. Na mchoro huo ambao ulitoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, jambo hilo halibadiliki kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Wote umenipata vizuri? Mti wa uzima una mbegu yake halisi ambayo ni Yesu Kristo. Narudia tena, mti huo wa uzima una mbegu yake halisi, na hiyo mbegu ni Yesu Kristo, ambapo mbegu hiyo ni neno la Mungu lisilobadilika kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za roho za Agano Jipya. Mbegu hii haibadiliki kwa namna yoyote katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata vizuri? Kwa sababu tumesema kwamba mbegu hii ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo huyu au mbegu hiyo ni neno la Mungu. Umeelewa vizuri? Ambalo hilo neno la Mungu ndilo lile wazo la Mungu lisilo na hitilafu kutoka kwenye zama za roho Kuja katika zama za maumbo, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya, wazo ambalo Mungu hawezi kubadilika katika mahesabu. Watu umepata vizuri? Tuanze sasa. Naomba ndugu yangu fungua kitabu cha Mwanzo. Tunaangalia Mungu ni roho, kwa sababu tunaitafuta hii mbegu, umeelewa vizuri, ili tuupate mti wa uzima. Wote umepata vizuri? Alafu huo mti wa uzima ukupe tunda la wakati wako. Wote umepata vizuri? Kwa hiyo lazima uwe na mtiririko unaokwenda katika ufunuo. Kwa sababu tumesema kwamba Mungu hiyo mbegu halisi ni Yesu Kristo, ambapo hiyo mbegu ni neno la Mungu, Mungu asiyebadilika, au wazo lake lisilokuwa na hitilafu, ambayo tuliona katika ujumbe uliopita, wazo la Mungu linajulikana kama Theologos au Elo nini? Elologos. Watu wamepata vizuri? Sasa Mungu ni roho. Uelewa amenipata vizuri? Mungu ni roho. Lazima tupate mahesabu. Sasa tunataka kuthibitisha kwamba Mungu ni roho katika mahesabu ya kibiblia. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ndugu yangu, tusome katika mahesabu ya Bwana.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru.
Hapo hapo nisikilizeni vizuri wateule, sawa? Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Belazuri. Na anaeleza kabisa maji yalikuwa yametapaka kila mahali. Wote umepata vizuri? Lakini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso vilindi vya maji. Umepata vizuri? Kwa nini tumesema Mungu ni roho? Mungu ni nani? Ni roho. Lazima tupate hayo mahesabu. Mungu ni roho. Uthibitisho wa pili wa kuthibitisha kwamba Mungu ni roho, fungua Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26. Ndiyo ndugu yangu.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Hapo panatosha. Yesu anaeleza katika kwa huyu mwanamke Msamaria. Niliwaambia taifa la Israeli Mungu alilipasua mara mbili. Kukapatikana mataifa mawili. Taifa la kwanza liliitwa taifa la Yuda. Yuda na Benjamini wakaunda ufalme upande wa kusini wa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yao yalikuwa Yerusalemu, pale ambako nabii au mfalme Daudi alianzisha yale makao pale kwa maelekezo ya Bwana. Baadaye Sulemani makao makuu yaliendelea kubaki hapo. Baada ya hapo Mungu akapasua ile taifa mara mbili. Makabila 10 ya kaskazini yakaunda ufalme, makao makuu yakawa Samaria. Kwa hiyo watu wa Israeli walijulikana kama waasi na taifa la Yuda. Barabara nzuri. Kwa kukawekwa uadui mkubwa kati ya Israeli na Yuda. Kulikuwa wakati walikuwa hawachangamani kwa namna yoyote ile. Barabara nzuri. Kwa nini walichukuliwa kama waasi? Kwa nini? Yeroboamu alikuwa mtumwa wa Suleiman. Na kwa sababu alikuwa mtumwa wa Suleiman, Mungu akamfanya mtumwa kuwa mfalme. Kwa hiyo ikajulikana kama ni ufalme wa uasi, ukawekwa uadui wa namna hiyo. Sasa Yesu yeye kwa sababu anatambulishwa kama Yuda, umeelewa vizuri? Kwa sababu alitokea katika kabila la Yuda. Mwanamke anamuuliza, kwa sababu Yesu alipofika pale kisimani, umeelewa vizuri? Akaomba maji, sawa eh? Mnajua hiyo ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 26 utaona hesabu hizo. Wote umepata vizuri? Utaona hizo hesabu za kiroho katika mahesabu ya Bwana. Umepata vizuri hapo? Kwa hiyo unaona kabisa kwa kulikuwa na mjadala kati ya yule mwanamke na Yesu. Baadaye yule mwanamke anasema, wewe mtu wa Yuda unawezaje kuniomba mimi maji? Kwa sababu alikuwa hachangamani. Baadaye ndiko Yesu analeta ufunuo. Mazungumzo yakaenda, ndiko pale Yesu anazungumza Mungu ni roho. Kwa nini? Kwa sababu Yale makabila 10 ya Israeli, makao makuu yalikuwa Samaria. Kwa hiyo wao wakatengeneza ibada zao, umeelewa, kwenye kilele cha kimojawapo cha katika ile nchi ya Israeli. Barabara nzuri. Na Yerusalemu kukaendelea kuwa na ibada za wale Yuda na Benjamin. Sasa Yesu anamwambia wakati unakuja waabudio halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawatamwabudu Mungu katika mlima huu, anauonyesha ule mlima wa Samaria, wala mlima ule wa Yerusalemu. Kwa nini? Mungu alikuwa anaeleza michoro yake iliyokuwa michoro kutoka kwenye Agano la Kale. Na niliwaambia Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitumia lugha za maumbo. Mungu alipovaa umbo ambaye ni Yesu, ilibidi kanuni zote za maumbo zife. Ndio maana anamwambia sasa inakuja, saa inakuja, wanaomwabudu Mungu hawatamwabudu kwenda kwenye ule mlima wala kwenda kwenye ule mlima, bali watamwabudu Mungu kwa njia ya ufunuo. Na unaposema watamwabudu Mungu katika roho, watamwabudu Mungu katika ufunuo. Watu umepata zuri hapo? Umepata zuri hapo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba uthibitisho wa pili unathibitisha kwamba Mungu ni roho. Ni nani? Ni roho. Na roho huwa inakuja kwa njia ya ufunuo ili uweze kupata mahesabu ya kiroho. Watu umepata zuri hapo? Twende taratibu ili ulipate, kwa sababu tunajenga msingi wa ujumbe huu. Umeelewa vizuri? Sasa huyo roho ambaye tunazungumza habari zake sawa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 na Yohana Mtakatifu sura ya 4, barabara nzuri, mstari wa 24 mpaka 25. Labda kwa kuongezea, hebu ndugu fungua Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 ili tupate mahesabu, tuthibitishe jambo hili. Hiyo ndugu yangu.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Umesikia? Basi Bwana ndiye nani? Ndiye Roho. Umepata vizuri? Na palipo na Roho Bwana, hapo pana nini? Uhuru. Kwa nini? Roho Bwana huleta ufunuo. Roho Bwana huleta jawabu. Umepata vizuri hapa? Twende taratibu uweze kulipata uteule katika kuelekea kwenye series hii mashuhuri ya Yesu kuelekea moja ya siku za mwisho. Basi huyo Roho ambaye tunazungumza habari zake sawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24 mpaka 26, na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Huyo Roho ambaye ndiye aliyetumia michoro ya Agano la Kale. Niliwaambia hivi, Agano la Kale Mungu alikuwa katika roho, akayatumia maumbo kuchora siri ya ukombozi, kufunua zama za roho zinazokuja katika agano linalokuja ambao ni Agano Jipya. Watu wamepata zuri hapo. Tuwe taratibu ulipate ili lisikupite hapa. Kwa hiyo Mungu alitumia agano la maumbo. Mungu akiwa katika roho akatumia maumbo, akaweka siku, akaweka aina ya mavazi kwamba watu wavae mavazi ya aina moja. Mlipata zuri. Aliwaruhusu Waebrania wasinyoe ndevu. Waume wa Kiebrania walikuwa wanafuga mandevu. Umeelewa zuri? Ndevu, yes. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamtangaza mfalme mashuhuri Yesu, Mungu atakayekuja katika maumbo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatumia lugha ya maumbo kutangaza kitu kinachokuja kwamba Mungu atavaa umbo duniani. Watu wamepata zuri. Na ndio maana aliweka sheria za maumbo. Mbona zuri? Kwa nini? Zote zilikuwa zinatabiri mahesabu. Aliwaambia ukilima shamba utapanda mbegu ya aina moja. Walikuwa hawawezi kuchanganya mbegu katika shamba moja. Ulikuwa kama ni shamba la mzabibu linabaki kuwa la mzabibu. Kama ni shamba la tini linabaki kuwa la tini. Kama ilikuwa ni shamba la ngano linabaki kuwa la nini? La ngano. Walikuwa hawachanganyi mbegu. Kwa nini? Mungu alikuwa anatabiri katika zama zinazokuja kwamba ujumbe wake utakaoshuka siku ya Pentekoste utakwenda katika mataifa yote, hautachangamana na mifumo ya dunia. Watu wamepata sura hapa. Kwa alitumia lugha za maumbo kuchora mahesabu hayo ili kuonyesha utakatifu wa Mungu, kwamba Mungu asiyebadilika kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo ya Agano la Kale hawezi kubadilika. Sasa hilo lilikuwa ni Agano la Kale. Utimilifu wa Agano la Kale ilimbidi Mungu sasa aliyetumia maumbo yote ya muda, ya watu, ya wanyama, ya ndege, mwelewa vizuri, ya maeneo, kila namna, ilimbidi Mungu mwenyewe Yesu avae umbo atoke duniani. Mlipata vizuri hapa. Na alipovaa umbo ni lazima kanuni zote za maumbo zinakufa ili afunue mambo kutoka kwenye kanuni ya roho, ama kanuni ya maumbo kwenda katika ufunuo wa roho. Mungu asiyebadilika katika mahesabu ya kiroho. Kwa ndiko sasa Mungu akavaa umbo, yani Mungu akafanyika kuwa mwili.
Ili atengue kanuni za sheria zitokanazo na maumbo, sheria zitokanazo na matendo yasiyotokana na kusaidiwa na Roho wa Bwana, kwa sababu Waebrania hawakuwa na Roho wa Mungu ndani, walikuwa wanatekeleza sheria ya Mungu kwa njia ya maumbo, ilikuwa ni ngumu kwao. Leo sisi tuna mtu, yaani tuna Roho wa Mungu anaingia ndani, alafu yeye anakusaidia kuleta ufunuo na kuishi sawasawa na Bwana katika mahesabu ya kiroho. Watu umepata vizuri? Umeelewa hapo? Tuende taratibu ulipate. So, kwa hiyo Mungu huyu ambaye tunasema Mungu ni roho, ikabidi Mungu afanyike kuwa mwili aweze kuja kwetu. Naomba fungua ndugu yangu Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Tusome ndugu yetu.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yes. Umesikia hiyo? Anasema naye neno akafanyika nini? Akafanyika umbo, kwa lugha nyingine. Naye neno akafanyika mwili. Bela zuri hapa. Akakaa kwetu. Mungu mashauri Yesu. Sasa nataka watu waelewe kwamba neno aliyefanyika mwili ni nani katika mahesabu. Bela zuri hapa. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, hebu tusome pia hapo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amina. Aha. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Funuzi huyu Yesu tunazungumza habari zake. Tunataka kuona hili neno linapokuja, yani Mungu sasa kashatoka kwenye zama za roho, sasa kavaa umbo. Ndio tunamwangalia katika mahesabu, Mungu aliyevaa umbo na mamlaka yake na uweza wake, ili huyo Mungu aliyefanyika kuwa umbo, hilo umbo ndio ile mbegu ya uzima, mbegu ya ule mti wa uzima katika mahesabu ya kiroho, ili sasa tuweze kupata mkokotoo wa kimahesabu, kupata lile tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Lazima tumkokotoe ili tuweze kupata mahesabu haya. Kwa hiyo anasema hapa pasipo shaka tunasema neno akafanyika mwili. Na huyo neno ni nani? Tumeona hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu mkuu Yesu. Watu wamepata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Sasa fungua ndugu yangu ili tuunganishe mahesabu haya ili watu waweze kujua kwamba tunazungumza habari za mwamba mashuhuri Yesu, funuzi za mambo, Mungu mkuu, Mungu wa zama zote. Naomba fungua Biblia yako ndugu. Fungua kitabu cha Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19. Hebu tusome pia. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Amina.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Umesikia hivi? Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Na tumepata jawabu hapa, Mungu ni roho. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Kristo. Niliwaambia hivi, njoo ndugu Jimmy au njoo ndugu yangu Samuel hapa. Niwaonyeshe jambo moja hapa ili watu waweze kupata mahesabu ya kiroho. Na hiki ndicho kinachowashangaza watu wengi duniani. Huyu ndugu, umemwona huyu? Huyu anaitwa Samuel, sawa? Roho ya Mungu ikiingia ndani ya Samuel katika 100%, huyu jamaa atakuwa Kristo. Umepata zile? Kristo maana yake ni neno linalotaja anwani ya Masihi. Na Masihi maana yake ni mtu aliyepakwa mafuta. Na mafuta yanayotajwa sio mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni ya Agano la Kale yalitumika kutangaza kuja kwa yule Roho wa kweli, ambaye huyo Roho atafanyika kuwa umbo ili aweze kuthibitisha ufunuo kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho kwenye Agano Jipya. Ndio maana Yesu alipotokea akaitwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na haki zote. Kwa nini? Mungu mkuu Yesu yeye mwenyewe roho yake ilikuwa katika utimilifu ndani ya umbo, kwa sababu Mungu ni roho. Umbo lilikuja kwa ajili ya kutengua dhambi.
ili afanyike kuwa dhabihu, atengue dhambi duniani. Baada ya hapo yeye atarudi katika enzi yake. Ndio maana leo tunapozungumza Yesu yuko kwenye enzi yake juu, amerudi katika enzi yake. Wote umepata? Ndio maana sisi leo tunafanyika kuitwa Wakristo, ni viungo vinavyounga ule mwili ambao Yesu alifanya kuwa dhabihu ili sisi tuweze kupata wokovu. Tunazungumza habari za Yesu, funuzo mambo. Ndio maana leo huyu ndugu Samuel hawezi kumpokea Roho Mtakatifu kwa 100%. Kwa nini hatuwezi kuwa na makristo wawili ndani ya ufalme? Mnapata zuri? Lazima tuwe na Kristo mmoja tu ambaye ni Yesu, funuzo mambo. Ndio maana huyu leo atampokea Roho Mtakatifu kwa sehemu. Umeelewa vizuri? Mimi nitampokea kwa sehemu, wewe utampokea kwa sehemu. Paulo na Ireneo walimpokea Roho Mtakatifu kwa sehemu. Umeelewa vizuri? Ambao ni Roho wa Yesu huyo tunazungumza habari zake. Umeelewa vizuri? Paulo na Ireneo na watu wako kwenye zama za simba. Martin na Kolumba kwenye zama za ndama na watu wao walipokea kwa sehemu. Martin Luther na John Wesley katika zama za mwanadamu walimpokea Roho Mtakatifu kwa sehemu. Zama za tai, Elia Ome William Branham na Elia Ome tano tutampokea na Elia Ome tano na watu wao watampokea Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu kwa sehemu, ili kumtambulisha Mungu mkuu ambaye ni Yesu tunazungumza habari zake. Ndio maana Paulo anawaandikia Korinto anasema kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu ni roho, ilikuwa ndani ya Kristo ili aupatanishe ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, ili wewe na mimi leo tupate wokovu, ili Paulo na Ireneo na watu wao wapate wokovu, ili Martin na Kolumba na watu wao wapate wokovu, ili Martin Luther na John Wesley na watu wao wapate wokovu, ili William Branham, Elia Ome tano upate nini? Wokovu. Ilimbidi Mungu afanye anwani hiyo ili wewe uweze kupata wokovu. Sasa anasema hapa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, anasema kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Umeelewa vizuri? Sasa huyo Kristo ni kitu gani? Ili lazima tupate mahesabu. Ndugu, fungua Biblia yako. Naomba uanze na chuo cha Nabii Isaya. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Tusome hapo ndugu yangu. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14, ndio tusome.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Aha.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Aha. Aha. Umesikia hiyo? Sasa Nabii Isaya anawaambia Mungu atavaa umbo. Bikira, Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume. Niliwaambia hivi, mwanamke akiwa na mimba sio ishara, ni swala la kibiolojia. Umelipata vizuri hapo? Hivi mnaelewa vizuri hapo? Sio ishara hata kidogo. Kwa nini Mungu anasema bikira atachukua mimba? Bikira anachukua mimba bila mahusiano ya kibiolojia, ndio ishara. Umelipata vizuri hapa? Yesu mimba yake ilichukuliwa kwa njia ya uwezo wa Roho. Roho yule yule aliye Mungu mkuu ambaye ni Yesu, yeye ndiye alienda kuchipusha ile mbegu ya ufunuo ambayo ndiye inaitafuta hapa, ili ilete matokeo ya mti wa uzima, ili upate tunda la wakati wako. Na hapo ndiko wokovu uliko umefichwa katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Ndio maana tunatafuta hiyo mbegu kwanza, tuitafute hiyo ili tuje tuuone huo mti na namna ule mti unavyokuwa katika zama zote katika mahesabu, ili wewe uweze kupata wokovu mteule wa Bwana. Hata umepata vizuri.
Amen.
Na pia anawaambia bikira atachukua mimba. Kwa nini ni ishara? Kwa nini ni ishara? Umenipata vizuri?
Amen.
Kwa nini ni ishara? Mimba imechukuliwaje? Niliwahi kueleza kwenye siri ya kwenye baadhi ya jumbe, niliwaambia hivi, hakuna kiumbe chochote chini ya mbingu hii, chochote cha kibiolojia, chochote kile, awe ndege, awe panzi, awe mdudu yoyote ambaye aliwahi kuzaliwa alafu hana mbegu ya baba. Wote umepata vizuri? Hakuna hiyo. Hiyo haipo. Hiyo haipo. Umenipata vizuri?
Amina.
Jambo hilo limefanywa na mtu mmoja tu mashuhuri ambaye ni Yesu peke yake. Yeye ndiye alileta mahesabu ambao wanasayansi leo mpaka leo hawana majawabu.
Amina.
Wanapiga hesabu Yesu alizaliwaje, inawezekanaje? Wote umepata vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Lipate vizuri hapa lisikupite mteule wa Bwana. Sawa?
Amina.
Ndio maana Isaya anasema itakuwa ni ishara. Kwa nini ishara?
Mwanamke anachukua mimba pasipo mbegu ya mwanaume, na tutaona katika mahesabu ya kiroho. Umeelewa hapa? Tutaona katika mahesabu. Naomba fungua ndugu yangu ili tuweze kupata mahesabu haya. Fungua kitabu cha Mathayo, sawa? Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza, sawa? Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza ili watu walipate katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Sawa?
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza, sawa?
Ndio.
Anza mstari wa ili tupate jambo hilo, sawa?
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18, sawa?
Amen.
Mpaka mstari wa 22, hebu tusome. Unasemaje?
Kuzaliwa kwake.
No, sikiliza.
Amen.
Ni Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Hebu tusome.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Amina.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Alipokuwa ameposwa na Yusufu.
kabla hawajakaribiana,
Sikiliza hiyo, kabla hawajakaribiana
alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aha. Umesikia? Alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Aha.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile
Hapo hapo kwanza tunataka kuona hayo mahesabu, hiyo mimba ilipatikanaje? Sawa eh? Ili watu mjue kwamba Yesu ni nani, ni Mungu mashuhuri wa zama zote. Naomba fungua Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, sawa eh? Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Sawa eh?
Ndio.
Fungua Luka Mtakatifu ili tuweze kupata mahesabu. Sawa eh?
Ndio.
Tuanze na Luka Mtakatifu sura ya kwanza, sawa eh?
Amen.
Sawa ndugu yangu.
Amen.
Anza mstari wa 26, sawa?
Ndio.
Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Hebu tusome.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa
Amina, amina. Umesikia hiyo? Kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa. Ndio.
na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Amina. Mbali ya Daudi. Amina.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Yes. Amina, amina. Amina.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Yes.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Amina. Amina.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Amina.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Amina. Amina. Amina.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Amina. Amina, amina.
Mariamu akamwambia malaika,
Ehe.
ilitakuwaje neno hili, maana sijui mume.
Ehe. Sikiliza hapo. Anamwambia itawezekanaje jambo hili kwa sababu sina uzoefu na mwanaume. Bikira huyu. Kwanza anatoa reference yake na ushahidi balazari kwamba sijakutana na mume, sina pamoja amechumbiwa wakati huo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Watu umeelewa?
Amen.
Sasa ukitoka hapo rudi katika chuo cha Nabii Isaya sura ya 7. Anasema bikira atachukua mimba. Isaya anatoa unabii huo miaka 800 kabla ya kuja kwa Yesu. Miaka 800 baadaye jambo linatokea vile vile katika jicho la kinabii. Mungu asiyebadilika, Mungu mwenye mahesabu yale yale. Umenipata vizuri?
Amen.
Gabriel anasema utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, utamwita jina lake Yesu. Huyu atakuwa mkuu. Bwana ataitwa mwana wa aliye juu. Sasa hapa Wasomaji wa maandiko kutumia akili ndio wanafeli. Umeelewa vizuri? Huwa wanafeli. Kwenye ujumbe huu utapata mahesabu. Kwa sababu tutajibu kila jambo katika mahesabu kuelekea katika ufunuo wa Roho Bwana.
Amen.
Umepata vizuri?
Amen.
Hapa tunachotaka kuangalia, tunaangalia kwanza hiyo mbegu ilitoka wapi na huyo bikira, hiyo ishara maana yake nini? Ni ishara kwa sababu mimba yake ilitungwa bila kuwepo na mahusiano yoyote ya mume.
Amina.
Na hiyo ndio ishara. Na hiko ndicho chanda cha pili cha kifalme. Mungu alithibitisha kwamba yeye ni Mungu mkuu asiyetokana na hitilafu. Mungu asiye na hitilafu. Ndio maana alikwenda kwenye tumbo la mwanamke akaweka mbegu isiyotokana na hitilafu. Na hiyo mbegu ndio tunaitafuta, mbegu ya mti wa uzima, ili tuupate mti wa uzima. Alafu huo mti wa uzima huo ulete tunda, na lile tunda ndani lazima liwe na mbegu ile ile iliyotokea pale mwanzo. Na huo ndio ukombozi ambao Mungu aliuficha katika mahesabu ya kiroho. Ndio maana twende taratibu, utalipata tu. Bwana nzuri. Utalipata tu kwenye ujumbe huu mashuhuri wa Yesu, mfunuzi wa mambo katika mahesabu yake ya kiroho. Kwa tunaona hapa pasipo shaka anasema bikira atachukua mimba, na tumeona katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19 anasema kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Hivi mnanielewa vizuri hapa? Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, alijificha ndani ya umbo. Roho haiwezi kuonekana. Roho haiwezi kuonekana. Roho lazima ichukue umbo ionekane kwa watu ili Mungu afanyike kuwa Mungu katikati ya watu katika mahesabu, baada ya kutengua dhambi katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata vizuri hapo. Kwa hiyo unaona hapa anasema Mungu huyo. Mungu, kwa nini Mungu alikuwa ndani ya Kristo? Kwa nini tumeona Mungu ni roho? Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Kristo ikajificha ili kuleta ukombozi wa mwanadamu. Sasa tunataka kuona kutoka kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14 anasema bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye watamwita jina lake nani? Emmanuel. Sawa? Rudi, fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 8. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 8. Uone mahesabu ya kiroho wateule.
Amina.
Kuelekea kwenye ujumbe mashuhuri kabisa, tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Na hilo tunda wakati unalila lazima uwe na ushahidi mbegu ilikotokea kule. Yaani wakati unakula chungwa lazima uangalie umetoka kwenye asili kule, kuna mbegu ilikufa kule chini, alafu na lile tunda lake, na lile tunda uthibitisho wakati unakula lazima uone mbegu zile zile zilizotokana na mbegu moja iliyokufa pale mwanzo. Na hapo ndiko siri ya ukombozi. Leo watu wanakula matunda, lakini ukiangalia kwenye chanzo chake unaona tunda unalokula na kilichotokea kule mwanzo ni vitu viwili tofauti. Huwezi kupata wokovu. Ndio maana ujumbe huu Yesu anauleta kuweka anwani maalum kuonyesha watu kwamba ni Mungu asiyebadilika kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo, kutoka kwenye zama za maumbo kuja katika zama za roho za Agano Jipya. Mungu asiyebadilika.
Amina.
Bwana tusomee chuo cha Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 8. Ndiyo ndugu yangu.
Naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda. Atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni.
Amina.
Na kule kuyanyosha mabawa yake kutaujaza upana wa nchi yako, e Emmanuel.
Umesikia hiyo? Nabii Isaya anatabiri tena, anataja kwamba huyo mfalme atakayotokea atapita moja kwa moja mpaka Yuda. Wateule umeelewa? Kwani Yesu alizaliwa wapi? Alizaliwa Bethlehem. Na Bethlehem ni mji ndani ya Yerusalemu, mji mdogo ndani ya Yerusalemu, ndani ya dola ya Yuda, sio hiyo dola ya Israeli.
Amina.
Mimba ya Yesu ilitungwa Galilaya. Bwana hapa katika mji wa Nazareti. Yesu anazaliwa kuyatimiza maandiko katika mahesabu yale.
Amina.
Anazaliwa ndani ya Yuda. Kwa nini? Yeye alitabiriwa kwamba atakuwa mwanazuri simba wa kabila la Yuda atatokea duniani. Na tu hapo hapo kwanza nasa anasema atapita mpaka Yuda. Bwana hapa. Na hakika tumeona katika mahesabu. Nataka kuona hilo jambo, kwa nini nabii anafanya marejeo. Fungua ndugu yangu Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 8 mpaka 12. Tupate haya mahesabu. Ndiyo ndugu yangu. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 8 mpaka 12.
Amina.
Ndio.
Yuda, ndugu zako watakusifu.
Huyu ni Yakobo wakati kabla hajafariki.
Sasa yuko Misri, na Misri niliwaambia ni Afrika. Alikuwa hapa Afrika. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Hii unabii unaoona hapa ulitokea Afrika. Umeelewa vizuri hapa? Leo tunausoma hapa, tunauleta katika mahesabu ya kiroho. Ulitokea kwenye ardhi hii Afrika. Yakobo tayari kashatoka Kanaani, umeelewa vizuri, ambayo ni Israeli ya sasa. Sasa yuko Misri kwa Yusufu. Muda wake wa kuishi duniani umekwisha. Sasa anatoa baraka za watoto wake. Sura 49, Yakobo anatoa baraka kwa watoto wake wote 12. Wote umeelewa vizuri hapa? Twende taratibu utalipata. Ni hapa Afrika. Umeelewa vizuri? Hapa tunavyoongea.
Amina.
Hapa tunavyoongea. Umenipata vizuri?
Amina.
Sasa ukichukua kutoka wakati wa Musa mpaka Kristo ulipita miaka 1400 wastani. Miaka 1400. Kutoka Kristo mpaka sasa wastani wa miaka kama miaka 2000. Ukijumlisha unapata miaka 1600. Yaani kutoka Musa mpaka sasa miaka 1600. Watu wamepata? Musa anatokea ndani ya taifa la Israeli. Ilikuwa imepita miaka 400. Watu wamepata zuri hapo?
Amina.
Miaka mingapi? 400. Sasa chukua 1600 jumlisha 400 unapata ngapi? Yaani hapo tunapoongea unabii wa Yakobo anaotoa hapa ni wastani kati ya miaka 1900 mpaka 2000 iliyopita. Unabii huu leo Bwana anaeleza hapa katika mahesabu ya kiroho.
Amina.
Na inarekodiwa katika mahesabu kuelekea siku za mwisho. Sasa Yakobo anatabiri kufunua siri nini itatokea ndani ya Yuda. Bwana hapa.
Amina.
Isaya anatokea anazungumza kitu kile kile, Mungu asiyebadilika. Umeelewa vizuri? Hebu fungua hapo.
Amina.
Hiyo Mwanzo 49:8 mpaka 12 ndio.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Amina.
Wana wa baba yako watakuinamia.
Amina.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo.
Amina. Amina.
Mwanangu, umepanda. Alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha?
Amina. Amina.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii.
Amina. Amina. Sikiliza hapa. Mpaka atakapokuja yeye atakayemiliki mataifa ambaye ni Yesu huyo hapa. Yakobo anatabiri wastani wa miaka 1900 iliyopita. Leo Bwana anazungumza unabii huu. Anaeleza kwamba atatokea mwamba mashauri Yesu mfunuzi. Belazare kuchukua chanda chake cha mahesabu. Sasa hapa nataka unipate vizuri. Unajua Biblia ni mchoro wa mahesabu. Umenipata vizuri? Ni mchoro wa mahesabu. Nimewaambia hivi, kutoka Musa mpaka Kristo ni wastani wa miaka 1400.
Amina.
Umeona vizuri? 1000 ngapi? Na 400. Leo hii ni miaka 2000, sawa? Lakini ukichukua 1400 kujumlisha miaka 400, umeona vizuri? Ile ya Musa mpaka wakati wa Ibrahim. Watu wamepata vizuri? Na unaposema wakati wa Ibrahim maana unazungumza wakati wa Yakobo pia. Ukipiga hesabu unachukua miaka mingapi? Miaka 400. Miaka 400 kujumlisha miaka 400 jumlisha miaka 1400 unapata ngapi? Mwaka 1800. Miaka 1800 iliyopita. Umeelewa? Yaani wastani wa miaka 1700 na 1800 iliyopita. Watu wamepata vizuri?
Amina.
Yaani kutoka wakati wa Yakobo mpaka wastani wa kuja kwa Yesu ilikuwa ni miaka wastani wa 1700 au 1800. Unabii ukatimia. Watu wamepata vizuri?
Amina.
Hiyo mnanielewa? Naomba flip chart. Watu hawajanielewa hapa. Nifanye michoro hapa kwa sababu lazima ulipate, sawa? Niueleze tu Mungu mfunuzi wa mambo. Watu wengi huwa wanashindwa kumuelewa Yesu. Yesu ni Mungu mwenye mahesabu. Umeelewa vizuri? Anafanya mambo yake katika mahesabu. Ndio maana tunamtangaza, sawa? Mfalme mashauri, Mungu wa zama zote, anastahili katika mahesabu. Iko hivi. Naomba hapa watu walipate. Nimesema hivi, ukichukua Musa, umeelewa vizuri? Musa mpaka Ibrahim, tunarudi nyuma sasa.
Ni wastani ilipita miaka 400. Miaka mingapi? Miaka 400, sawa? Kutoka Musa mpaka Kristo. Nani huyu? Kristo mwamba mashuhuri, mfunuzi wa mambo. Kutoka Musa mpaka Kristo ni wastani wa miaka 1000 na mia ngapi? Na 400 plus. Wale wazuri hapa. Kwa lugha nyingine, kutoka Ibrahim mpaka Kristo ilipita miaka 1000 na mingapi? Na 800 au 1700 plus. Na iweka hivyo. Kwa hiyo umepata vizuri. Kwa hiyo sasa wakati Yakobo anatabiri, alitabiri unabii miaka 1800 au 1700, unabii wake ukaja ukatimia katika karne ya kwanza. Wate umepata vizuri hapo? Hivi mnaelewa vizuri? Kwamba Yuda ndugu zako watakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu kwako atatoka yeye atakayetawala mataifa, yeye atakayemiliki falme. Na ndio maana unaona ufalme wa Yuda, Daudi anatokea na kutokea katika kabila la Yuda, Suleiman anatokea katika kabila la Yuda. Baadaye Mungu anapasua lile taifa likatokea Israeli na Yuda. Umeelewa vizuri? Lakini wafalme wa Yuda waliendelea kutengeneza ule utawala ili kumtangaza Yesu. Yesu anatokea yeye sasa atakayemiliki mataifa, huyu hapa. Wate umepata vizuri? Sasa kutoka Yesu, I mean, kutoka Yesu mpaka hivi leo, umeelewa? Kutoka Kristo mpaka sasa ni miaka mingapi? 2000, sawa? Twende taratibu hapa. Sasa chukua 1800 au 1700 jumlisha 2000. Jumlisha ngapi? 2000 utapata either 2000 au 1000 na ngapi? Na 900, sawa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, kutoka unabii Yakobo anaotabiri mpaka hivi leo, watu wamenipata vizuri? Ni wastani wa miaka 1000 na ngapi? Watu wamenielewa vizuri hapo? Hivi mnanielewa? Isije nikachanganya hapa, ngoja. 1800 jumlisha, no, sorry. 1800 jumlisha 2000, sawa eh? Unapata 3800, sorry. Ni 3000? Yes, tumelipata. Ni wastani, yani kutoka Ibrahim, sorry, mpaka Kristo ni wastani wa 1800 au 1700. Lakini kutoka wakati wa Yakobo anatoa unabii sawa sana Mwanzo sura 49 mstari wa 8 mpaka 12 mpaka hivi leo ni wastani wa miaka 3800, 3700. Unabii huu unatimia leo. Kwa nini? Kwa sababu hivi Mungu anasema atayatawala mataifa. Ujumbe wa mwisho wa kanisa duniani ni ujumbe wa kumtia Yesu mafuta kuwa mfalme wa watu wa mataifa. Ndio maana unyakuo utakapotokea, Yesu anakuja kuwanyakua wateule kutoka kwenye kila lugha, jamaa na taifa, barabara na kabila, ili Mungu afanyike kuwa Mungu wa mataifa yote. Wateule umepata zuri. Kwa hiyo Mwanzo sura 49 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12 ulikuwa una prophesize au unatabiri matukio mawili. Mmoja, Mungu alipotokea ndani ya taifa la Israeli, yeye akazaliwa Bethlehem katika upande wa Yuda kuyatimiza maandiko. Lakini Yesu hakuchukua ufalme. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kazi ya kutafuta raia wa ufalme. Ndio maana akaanzisha injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote. Ujumbe wa mwisho wa kanisa unamtangaza Yesu kuwa Mungu wa mataifa yote ili kuyatimiza maandiko sawa sawa na Mwanzo sura 49 mstari wa 8 mpaka wa 12. Rudia tena pale. Anza mstari wa 10 na 11 na 12 ili tuweze kulipata.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Amina, amina.
Wala mfanya sheria kati ya miguu yake.
Amina.
Hata atakapokuja yeye mwenye milki.
Amina.
Ambaye mataifa watamtii.
Sikiliza, ambaye mataifa yatatii. Ndiyo.
Atafunga punda wake katika mzabibu.
Hapo panatosha. Barabara nzuri. Yeye atakaye wamiliki watu wa mataifa ambaye ni Yesu. Ujumbe wa mwisho wa kanisa ni kumtangaza Yesu kuwa ni mfalme mashuhuri. Ndio maana ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa mraba unamtangaza Yesu kuwa ndiye Bwana mkuu, anatangazwa kama jemedari mkuu, anatangazwa kama Mungu mkuu na anatangazwa kama mfalme mkuu, lakini Bwana wa nani? Bwana wa mataifa yote, jemedari wa mataifa yote. Barabara nzuri. Mungu wa mataifa yote na mfalme wa mataifa yote. Naomba tuchore kidogo. Hebu nipe nyingine hapa. Inakuwa hivi. Huyu Yesu ambaye tunazungumza habari zake inakuwa hivi. Unachora mraba wako, marefu na mapana ni sawa sawa, eh? Hapa katikati anakaa Yesu, funuzo ng'ambo.
Mkono wako wa kuume wa mraba, Yesu anaitwa Bwana wa mataifa yote. Alijulikana kama Bwana wa taifa la Israeli. Kupitia ujumbe huu ambao tunazungumza, Yesu anatoka kuwa Bwana wa taifa moja, anakuja kuwa Bwana wa mataifa yote. Hapa anakuwa jemedari, jemedari mkuu. Alikuwa jemedari wa taifa la Israeli, sasa anaenda kuwa jemedari wa mataifa yote. Watu wamepata zuri. Yeye anajulikana kama Mungu mkuu. Mungu nani? Mkuu. Alikuwa Mungu mkuu wa taifa la Israeli, leo anafanyika kuwa Mungu mkuu wa mataifa yote. Hapa anakuwa mfalme, mfalme mkuu. Alijulikana mfalme wa taifa, lakini leo anajulikana kama mfalme wa mataifa yote. Hapa ni Yesu tunazungumza habari zake. Kwa hiyo unaona Yakobo anatoa unabii katika mahesabu, na unabii wake unaumana na unabii wa Isaya. Isaya sura ya 7 mstari wa 14 na Isaya sura ya 8 mstari wa 8. Rudia pale Isaya 8 mstari wa 10 tupate mahesabu ya kiroho. Ndio Isaya 8 mstari wa 10 unasemaje?
Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
Amina. Amina, amina.
Semeni neno, lakini halitasimama.
Yes.
Kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Sikiliza, fanyeni jambo lolote halitaweza kusimama. Fanyeni jambo lolote la kuleta Biblia mpya na uchafu wa dunia halitasimama. Kwa nini? Kwa sababu Bwana upande wetu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo ukichukua chuo cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14, sura ya 8 mstari wa 8 na sura ya 8 mstari wa 10, utagundua kwamba bikira atazaa mtoto mwanaume, ataitwa jina lake Imanueli. Imanueli maana yake ni nini? Unaipata kwenye chuo cha Nabii Isaya 8 mstari wa 10, anasema Mungu yu pamoja nasi. Ndio maana Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Chuo cha Nabii Isaya, Isaya alikuwa anaelezea Mungu atakayechukua umbo ambaye atakuja katika mahesabu ya kiroho. Rudi pale kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 23, hebu tusomee. Anza mstari wa 22 na 23 pia.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Umesikia hiyo? Huyu ni Gabrieli anamtokea, sawa eh? Wote umepata zaidi. Amemtokea mzee Yusufu. Anasema kwa sababu Yusufu alipogundua kwamba Mariamu ana mimba na hajui mimba imetoka wapi, aliazimia moyoni mwake kumwacha kwa siri. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye hekima asiyependa kutoa aibu za watu. Sasa wakati anafikiria mpango, ilimbidi Gabrieli amtokee. Akamtokea katika ndoto ya usiku, akamwambia, sikiliza, mkeo ana mimba, lakini kwa uwezo wa Roho. Usimwache mkeo, chukue, kwa sababu kuna kusudi maalum. Ndio maana sasa ilibidi Gabrieli afanye marejeo ya kibibilia. Anasema hii imekuwa kwa sababu nabii alitabiri habari hizo. Na Yusufu alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa anafuata ile imani, pamoja ilikuwa ni imani zilizochanganywa changanywa, lakini bado alikuwa na misimamo fulani ndani ya taifa la wakati, ndani ya taifa la Israeli. Kumbuka wakati huo Yusufu anaishi Galilaya kule Nazareti, lakini yeye ni Mbethlehemu, yeye ni mtu wa Yuda. Kwa alikuwa anajua mahesabu yote, alikuwa anajua lazima Kristo atazaliwa, na yeye alikuwa ni Bethlehem. Umepata nzuri hapo? Taratibu ulipate katika mahesabu ya kiroho. Yeye alikuwa ni Bethlehem. Kwa lugha nyingine, yeye alitokea kwenye mbali ya Daudi, mbali ile ya kifalme ya Daudi. Ndio maana Yesu anatokea ndani ya ile ili kuleta ufanano, ili apate haki ya kuondoa dhambi duniani katika mahesabu, ili Mungu afanyike kuwa Mungu wa mataifa yote katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata nzuri. Anasema bikira atachukua. Hii ilinenwa na nabii kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume. Bala zuri. Nao watamwita jina lake nani? Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa nini Mungu pamoja nasi? Mungu alifanyika kuwa umbo. Unarudi kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Anasema kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Watu wamepata zuri hapo. Mungu ni nani? Mungu ni roho, alijificha kuleta ile mbegu ya ukombozi katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zuri. Leo ni siri za kwanza. Bwana anawabariki. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni siri ya kwanza. Bwana anawabariki.